Asante kwa swali lake, anasema kwamba ukigongwa kwenye zebra analipwa na malipo yake yakoje. Kwa hiyo kama hii ajali kama ajali nyingine, tokea umegongwa kwenye zebra, umegongwa sehemu nyingine yoyote ile, haijalishi kwenye zebra.
Ndio. Mm.
Kwa kama umegongwa, taratibu zitafanyika za ajali, itaripotiwa kituo cha polisi, itafunguliwa. Ikishafunguliwa ile shauri itafikishwa mahakamani. Ikishafikishwa mahakamani kule sasa yule dereva akionekana kwamba ana hatia ya kujibu, basi atachukuliwa, ataadhibiwa kwa taratibu za kimahakama. Baada ya hapo, wewe ambaye umegongwa una stahiki zako, kwa maana kwamba ulipwe au malipo yako, kwa maana umegongwa, umesababishiwa majeraha au ulemavu kwenye mwili wako, umevunjika mathalani,
Mm. Mm.
kuna fomu ambazo sisi tutakujazia, lakini hizo fomu pia utazipeleka bima. Kule bima sasa wao ndio wataandaa mfumo wa kukulipa kutokana na madhara ambayo wewe umepata.
Mm.
Ndio.
Haya, bila shaka umejibiwa kupitia 0764923351. Tumsikilize mwingine huyu hapa. Habari za asubuhi na karibu sana.
Kwema ni naitwa kwa majina naitwa Alidi Samsoni kutokea Kilimanjaro. Nilikuwa nataka nimuulize afande hapo.
Ndio.
Askari amenikamata barabarani, anauliza leseni. Ninampa leseni yangu, anakuta leseni imeandikwa C play, labda naendesha bajaji. Anasema ile A play hairuhusiwi kuendesha bajaji, inaruhusiwa kuendesha pikipiki ya kawaida. Je, hapo ni sahihi?
Haya, unajibiwa swali lako. Naam, karibu sana Bwana Allen Chitunda.
Ya, ni sahihi kwa maana ya kwamba haya madaraja ya uendeshaji wa vyombo vya moto yanatofautiana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo daraja A linaruhusu tu kuendesha pikipiki za kawaida hizi za miguu miwili, lakini daraja A2, maana tunalitaga A2, A2 ndio linakupa kigezo au linakupa mamlaka ya wewe kuendesha pikipiki za magurudumu matatu almaarufu bajaji.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni sahihi kabisa, A1, A kavu hairuhusu, lakini A2 ndio inamruhusu mtu kuendesha chombo cha pikipiki ya miguu mitatu kwa maana ya bajaji.
Mhm.